Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi hiki kinachoangazia hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama jijini Mwanza pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali katika kuimarisha upatikanaji wa huduma hiyo. Mwanza ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi nchini. Ukuaji huo unaoambatana na ongezeko kubwa la watu pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii umechangia kuwepo kwa mahitaji makubwa ya maji safi na salama. Mahitaji ya maji safi katika jiji la Mwanza kwa sasa ni lita za ujazo milioni 165 za maji kwa siku, lakini kiasi kinachozalishwa kwenye chanzo cha maji cha Capri Point ni lita za ujazo milioni 90 pekee.
Hapa sasa ndio maji ambayo tunasema tumeyazalisha. Kule tulikuwa tunayachota ziwani kwa wingi wa mita za ujazo 102,000 mpaka 105,000 kwa siku. Lakini hapa sasa tunapoyatoa kuyapeleka kwa wananchi yana wastani kati ya 88,000 mpaka 92,000 kwa siku. Yale maji mengine yanaonekana kupungua kutoka kule mpaka 90,000 ni maji ambayo huwa yanatumika hapa kwenye zoezi la usafishaji, kwa sababu kuna kipindi kila baada ya masaa 3 filta moja inafanya zoezi la backwash, inasafisha mchanga na lile tope linaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo maji takribani ya mita za ujazo 10,000 yanatumika kwa siku kwa ajili ya kusafisha. Kwa hiyo uzalishaji wetu wa maji ukilinganisha na mahitaji kwa sababu mahitaji sasa hivi yanakimbilia mpaka kwenye 160,000 kwa siku kwa wakazi wa jiji la Mwanza, na wakati huo sisi uzalishaji wetu wastani ni 90,000 kwa siku. Kwa hiyo tuna upungufu wa mita za ujazo takribani 70,000 kwa siku.
Serikali kupitia mamlaka maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza MWAUWASA imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kutatua changamoto ya uhaba wa maji.
Bado tuna deficit ya lita kama milioni 75 ili tuweze angalau kuweza kukidhi mahitaji ya jiji la Mwanza kwa sasa hivi. Kwa sababu ya upungufu huo, ndio maana serikali iliweka mipango mikakati ya kuhakikisha basi changamoto hii ya upatikanaji wa maji kwa jiji la Mwanza inakuwa well addressed na imeleta miradi mbalimbali ya maji kwa jiji la Mwanza kwa sasa hivi. Tulianza kwanza na mradi wa kuboresha maji katika maeneo ya wakazi wanaokaa katika maeneo ya miinuko. Mradi huu ulikamilika na wananchi wanapata maji kupitia chanzo cha Capri Point pamoja na uwezo wake mdogo wa kuweza kuzalisha maji. Lakini vile vile kuna mradi sasa ambao unaendelea, mradi mkubwa wa ujenzi wa chanzo kipya cha Butimba ambacho kitakuwa na uwezo kuzalisha lita milioni 48 kwa siku. Na ukipiga hesabu sasa, tukiangalia tuna lita milioni 90, ukiongeza mita 48, lita milioni 48 kwa siku, tunakuwa na lita milioni 138 kwa siku vis-a-vis demand ya lita milioni 165.
Hatua zinazochukuliwa na serikali zimewezesha maeneo kadhaa ya jiji la Mwanza kupata maji safi na salama ya uhakika.
Upatikanaji wa maji kwa sasa unatunufaisha sana akina mama na watoto. Kama kipindi cha zamani tulikuwa tunahangaika sana, tunafuata maji sehemu za mbali, yani kwa sasa hivi yani tunanufaika sana na shirika hili la maji.
Maji sasa hivi tunapata kwa urahisi kabisa, hayakatiki. Zamani kama kipindi cha mwezi mmoja nyuma tulikuwa tunapata tabu sana, yanakatika katika. Lakini sasa hivi ndani kama ya mwezi, wiki tatu hivi, furu kujiachia. Maji tunapata bila shida yoyote. Tunashukuru sana. Uwepo wa maji ya uhakika tumeondoa changamoto nyingi. Kwanza tulikuwa tunaacha shughuli nyingi, tunatafuta maji, tunashindwa kuingiza, tunashindwa utafutaji, tunashindwa kuingiza, yani unashindwa kwenda kwenye biashara kutwa nzima, unakaa unategea maji, unahangaika na maji.
Kwa hiyo uingizaji pia wa kiuchumi unakuwa ni mdogo kwetu sisi wakina mama.
Mwanzo maji upatikanaji ulikuwa wa tabu kidogo, ila sasa upatikanaji wa maji upo wa uhakika. Maji tunapata ni mengi, yaani kwa ujumla yanakidhi mahitaji ya wananchi.
Kwa sasa hivi hatuna shida kabisa ya maji. Nampongeza sana mkurugenzi wa MWAUWASA kwa kutujali. Pia maji yanapotaka kupata shida ya umeme huwa wanatupa message, wanatupa taarifa kwamba tuandae maji. Kwa hiyo nampongeza sana mkurugenzi wa MWAUWASA, pamoja naipongeza serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia na kuona umuhimu wa maji, na hatuna shida ya maji kutokana na mama ametujali, nampongeza, Mungu ambariki sana.
Wananchi wanaendelea kupata maji kwa wakati, na hata ule maji kukatika katika kama ilivyokuwa zamani kipindi cha nyuma, kwa sasa hali hiyo imepotea kabisa. Tunapenda kuishukuru sana Mamlaka ya Maji MWAUWASA kwa huduma nzuri ambayo imekuwa ikiendelea, lakini pia tutoe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutatua kero za wananchi na kutekeleza ilani yake ya chama chetu cha Mapinduzi.
Ukweli tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, hata upatikanaji wake pale alipokuwa yakipatikana alikuwa yanapatikana mara chache mara chache sana, kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara mbili au mara tatu. Lakini sasa hivi tangu serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, ukweli tunafurahi sana wananchi wa mtaa wa Mbugani na kata ya Kishiri kwa ujumla. Swala la upatikanaji wa maji limekuwa ni neema kwetu, maana ya maji yanapatikana sasa ni kila siku.
Hivyo naendelea sana kushukuru kwa ajili ya MWAUWASA. Natupatia huduma nzuri, tunafurahia, tunaona serikali imefanya mambo makubwa sana. Maji mpaka yameenda mpaka Galilaya. Hata juzi nilikuwa maeneo ya Galilaya, maji yalikuwa yanatoka tu vizuri, lakini pia hata umeme tunaupata kwa wakati. Mimi hilo kwa kweli naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya serikali.
Uhaba wa ujazo wa lita milioni 75 za maji safi na salama unaolikabili jiji la Mwanza umeathiri zaidi wakazi walioko maeneo ya pembezoni mwa jiji.
Kwa kiwango fulani kwa sasa kusema, kulingana na kwamba walisema kwamba kuna usumbufu wa maji, kuna upungufu wa maji, kwetu sisi tunaona at least sio kama zamani tulivyokuwa tukipata. Maana kwa zamani tulikuwa tunapata mara moja tu kwa siku, lakini kwa sasa angalau tunaweza tukapata kwa siku mara tatu kwa wiki, sio mbaya. Kwa mama inatuathiri kwamba ina maana tutaacha kazi zetu, tutafuatilia maji kwenda kutafuta maji.
Majumbani tuna mabomba ndio, lakini mabomba hayatoi maji. Unaweza kukuta mtu anakuja saa 2 anaondoka hata saa 7 mchana. Kwa kweli ni changamoto sana. Kwa mabomba yapo majumbani tunayo, lakini maji yanatoka usiku na penyewe sio kila siku.
Sasa hivi kidogo afadhali, wanatoa kila wiki mara mbili mara tatu, lakini zamani ilikuwa hamna kabisa. Wakati naleta ile bomba maji yalikuwa hamna, nina miaka karibu 10 sasa hivi. Sasa hivi kidogo afadhali yanatoka toka, lakini kule juu hamna kabisa.
Serikali katika kukabiliana na tatizo hilo inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa chanzo cha maji cha Butimba.
Mradi wa Butimba ni mradi ambao upo katika lengo la kuchuja maji, kuchukua maji ziwani, pia kuyaleta sehemu ya kutibu maji na pia kuweza kusafirisha kwenda kwa wananchi wa sehemu husika. Kwa sasa mradi umefikia 86% na spidi ya mkandarasi kwa maana ya mwendelezo wa kazi ni mzuri. Mkandarasi anaendelea vizuri na kazi, na sisi kama wasimamizi tupo bega kwa bega na mkandarasi kumsimamia tuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri na katika viwango ambavyo vinahitajika kulingana na mkataba.
Ujenzi wa chanzo hicho kitakachokuwa na uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 48 za maji kwa siku ulianza Februari mwaka jana na unatarajiwa kuanza kutoa huduma kwa wananchi hivi karibuni.
Ujenzi huu wa awali ya kwanza kwa fedha zilizopatikana bilioni 69 zitajenga chanzo ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha maji cubic mita 48,000. Na sasa hivi sisi kama mamlaka pamoja na serikali Kwa maana ya Wizara ya Maji inaendelea na juhudi za kuweza kupata fedha kwa ajili ya mara tu fezi ya kwanza itakapokamilika kuanza fezi nyingine ya kupanua chanzo ili kusudi kifike na kiwe kina uzalishaji wa maji 160,000. Chanzo hiki ambacho kinajengwa cha Butimba kikikamilika ujenzi wake katika fezi zote kitakuwa na uwezo wa kuzalisha maji 160,000 ambayo ndiyo mahitaji ya maji kwa sasa kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo ukiongeza na uzalishaji wa maji wa lita 90,000 ambazo zinapatikana kwenye chanzo cha Capri Point, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha maji 250,000 kwa siku. Maana yake nini? Tutakuwa na uwezo wa kuzalisha maji ambayo yanatosheleza kwa sasa na miaka 5 mpaka 10 ijayo kulingana na ongezeko la mahitaji. Kwa hiyo chanzo hiki cha Butimba ndicho kitakuwa mwarobaini wa migao ambayo tunaendelea nayo.
Mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 69 utawezesha MWAUWASA kuwa na uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 138 za maji kwa siku.
Na tuishukuru tu kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu kwa namna ambavyo amekuwa akikomiti hela kwa ajili ya miradi ya maji katika jiji la Mwanza na kuhakikisha kwamba angalau lile dhumuni au azma ya serikali au adhima yake Mheshimiwa Rais ya kuweza kumtuma mama ndoo kichwani inatimika, na tunajua na nia njema kuhakikisha kwamba Mwanza kusiwe na changamoto ya maji, kwa sababu Mwanza ni very strategic city, maana ni jiji la kimkakati, lakini bado kuna masuala mbalimbali ya kuinua uchumi wa Mwanza ikiwemo blue economy ambayo saa hizi kuna ujenzi wa miradi mikubwa sana inaendelea katika ziwa Victoria ikiwepo meli, lakini mpaka na daraja la JPM. Kwa hiyo ni mikakati ya serikali kuhakikisha kwanza Mwanza kuwa katika kama strategic city, kitu vinafanyika miradi mikubwa ambayo itahakikisha kwamba basi uchumi wa jiji la Mwanza na masuala ya viwanda yanaongezeka. Sasa kwa mradi wa Butimba tunaendelea vizuri na utekelezaji huo na tunategemea mradi kukamilika hivi karibuni, kwa maana ya kwamba maendeleo yako vizuri kwa sababu mpaka sasa mkandarasi kwa asilimia 86 na amefanya kazi kubwa zile za civil work ambazo ndio zilikuwa zinachukua muda mrefu. Kwa kazi kubwa katika asilimia iliyobaki ni swala la ufungaji wa mitambo ambayo tunaamini na mitambo sasa hizi inaendelea kufungwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ndani ya muda mfupi mradi utakamilika, na kwa mujibu wa ratiba ilivyo mkandarasi ataanza kuinject maji kwenye mfumo wetu katikati ya mwezi wa 8. Kwa hiyo huo mwezi wa 8 tutainject maji kwenye mfumo wetu kwa maana ya chanzo cha Butimba, lakini tutaanza sasa na kipindi cha majaribio, testing and commission, kwa majaribio pamoja na ukabidhi mradi, na ambacho ni kipindi wake kinachukua miezi miwili mpaka mitatu. Kwa tunaamini full operation ya Butimba itaanza baada ya miezi miwili mpaka mitatu kutegemea na performance ya mitambo ambayo itakuwa imeshawekwa. Ni mradi ambao utaleta tija kubwa, pamoja na kwamba hautatoa kabisa changamoto ya migao ambayo tunaendelea nayo, lakini kwa sehemu kubwa utapunguza ile migao. Kama nilivyosema kwamba tutakuwa na uwezo kuzalisha lita milioni 138 kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 165. Kwa upungufu huu utaathiri zaidi watu ambao wako kwenye maeneo ya pembezoni mwa mji. Kwa hiyo migao inaweza ikaendelea, lakini si kwa makali ambayo kwa sasa hivi tunayo.
Maji yatakayozalishwa kwenye chanzo cha Butimba yatawezesha zaidi wakazi 450,000 waishio maeneo ya pembezoni mwa jiji la Mwanza pamoja na maeneo jirani ya wilaya za Magu na Misungwi kupata maji safi na salama.
Chanzo cha Butimba kwa planning yake ni kwamba kitasave maeneo ya Nyegezi, Luchelele, maeneo ya Mkolani, maeneo ya Buhongwa, maeneo ya Kishiri, maeneo ya Igoma pamoja na Kisesa na Bujora. Haya maeneo kwa sasa hivi yanaseviwa na yanahudumiwa na kituo chetu cha Capri Point. Lakini tumeweka plani ya mfumo wetu kuhakikisha kwamba basi Capri Point haitaendelea kuyahudumia maeneo, baada yake atahudumiwa na Butimba. Ina maana kwa asilimia kubwa mradi wa Butimba unaingiza maji kwenye mfumo wetu wa zamani. Kwa maana sasa tunaongeza uzalishaji kwa sababu network yetu, mfumo wa usambazaji wetu uko vizuri na una coverage nzuri. Kwa hiyo tunaongeza tu kwamba maji yaweze kuingizwa kwenye mfumo wa zamani, na hii itapunguza yale makali ya migao ambayo wananchi sasa hivi wanapata. Kwa hiyo utaleta tija kubwa.
Na tunategemea watu kama 450,000 kuweza kuhudumiwa na huu mradi wa chanzo cha Butimba.
Mipango ya baadaye ya serikali ni kukipanua chanzo cha Butimba pamoja na kujenga chanzo kipya cha maji katika eneo la Kabangaja jijini Mwanza.
Mpango wetu wa Butimba ni kwamba kiwe na uwezo wa kuzalisha lita milioni 160 kwa siku, na kwa sasa hivi tumeanza na lita milioni 48. Sasa hizi maana yake tunategemea kuwa na expansion ya Butimba, tukipanue kiweze kuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 160, lakini kana kwamba haitoshi, bado tuna buni utaratibu wa kujenga chanzo kingine upande wa Mwanza North, yani kaskazini mwa Mwanza, maeneo ya Igombe uelekeo wa airport, eneo la Kabangaja, ambapo tunategemea kuwa na chanzo vile vile kikubwa ambacho kiko tayari kwenye mpango. Na bahati nzuri niwashukuru wizara, kwa maana viongozi wetu, waziri, Mheshimiwa Waziri Aweso, ambavyo wamefanya commitment na wao kuweza kuweka hii miradi ndani ya budget ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha huu ambao umekwisha anza Julai mosi. Kwa ni juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa commitment yake ya kuhakikisha kwamba angalau jiji la Mwanza tusiongele tena swala la changamoto ya maji. Of course tunaelewa tuko karibu na ziwa. Sasa inapotokea wananchi wanahoji kwamba ziwa liko hapa alafu hawapati maji, hata sisi wenyewe kama watendaji hatuwezi kujisikia vizuri. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya zile commitment za kuhakikisha wananchi wanapoliona ziwa basi wanufaike vile vile na maji ya ziwa kuweza kuyapata na kuyatumia. Kwa hiyo ni mipango ya serikali ambayo ipo na tunaamini kabisa kwamba kwa kukamilisha ile mipango jiji la Mwanza litakuwa na changamoto ya maji. Na kwa kupanua chanzo cha Butimba, kujenga chanzo cha Kabangaja, mpango wetu ni kufikia mpaka mwaka 2020 na 2050 tusiwe tena na uhitaji wa Mwanza wa maji kwa jiji la Mwanza. Kwa hiyo mpango wetu wa muda mrefu ni kwamba kuhakikisha Mwanza inapata maji ya kutosha mpaka mwaka 2050.
Menejimenti ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza MWAUWASA imekagua mradi huo na kueleza kuridhishwa na utekelezaji wake.
Kwa kweli mradi unaendelea vizuri na tuna imani wananchi wa jiji la Mwanza watafaidika na jitihada ambazo zinafanywa na serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kupitia watendaji wake wa Mamlaka ya Maji Mwanza. Kwa kweli tunashukuru sana kuona serikali ina mchango mkubwa kutushika mkono na watendaji wake kutimiza malengo ambayo wanakuwa wamewekewa kwa kufanya watu wa Mwanza waweze kupata neema hii ya maji na kumtua mama ndoo kichwani.
Kiukweli mradi umefikia mahala pazuri na sisi kama management tumeridhika nao kabisa. Mradi unaenda vizuri na tuna uhakika kabisa kwa jinsi ambavyo tumeuona utahudumia wananchi kama ambavyo management ilikuwa ina mategemeo. Tegemeo lile la management ambalo tulikuwa tukikaa vikao na kujadili huu mradi, tumeuona kabisa jinsi unavyokwenda, wananchi watakwenda kunufaika nao. Kiukweli kabisa tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia na kutushika mkono na kutuona wananchi wa Mwanza. Kwa sababu ukiondoa kwamba mimi ni part ya management, lakini pia ni mwananchi ambaye anakwenda kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunazidi kumuomba asisite na asichoke kuendelea kutushika mkono, kwa sababu bado tuna mahitaji zaidi na mji unaendelea kukua sana.
Maji yatakayozalishwa kwenye chanzo cha Butimba yatasukumwa hadi kwenye kituo cha Sahwa.
Ni katika kituo hiki basi tutakuwa tunaweza kusukuma maji kwenda katika tenki la Igoma, kwenda katika tenki la Kisesa, kwenda katika tenki la Lwanima na vile vile kwenda katika tenki la Usagara. Kwa hiyo kitakuwa ni kituo kikubwa ambacho kitakuwa kinahudumia maeneo makubwa ya mji wa Mwanza, na kitakuwa ni kituo cha kwanza ambacho kitakuwa na miundombinu mingi kuliko miundombinu tulionayo katika vituo vyetu vingine vyote vilivyopo katika jiji letu la Mwanza.
Wadau wengine waliotembelea mradi huo ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC pamoja na mabalozi wa Umoja wa Nchi za Ulaya.
Kwanza tuipongeze serikali kwa kuona ni vizuri kutoa fedha hizi kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji kwenye jiji la Mwanza. Kwa kweli ni mradi wa kihistoria, tunatembelea miradi mingi sana katika nchi hii. Lakini ni nadra sana kukutana na neema kama hii ya mradi mkubwa namna hii. Ni dhahiri kwamba dhamira ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan Kumtua ndoo mama kichwani inadhihirika hapa kwenye mkoa wa Mwanza, kwa sababu baada tu ya kukamilika kwa mradi huu tunaamini kwamba shida ya maji kwenye mkoa wa Mwanza, kwenye mji jiji la Mwanza itapungua kwa kiasi kikubwa sana. Na yangu mimi kwa mamlaka ya maji ya Mwanza, yani MWAUWASA, ni kuhakikisha wanaendelea kusimamia mkandarasi kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na hatimaye wananchi wa jiji la Mwanza waweze kupata maji safi na salama.
It was very interesting for us to come here and learn how this will work, to see the progress of the work, and also to see that our cooperation with the Tanzanian authorities, and particularly with the city of Mwanza, is giving good results.
Ni faraja kwetu kushuhudia ujenzi wa mradi huu ambao ni kielelezo cha uhusiano wetu na serikali ya Tanzania na hasa jiji la Mwanza.
Well, I have to say we are quite impressed by the quality of this site.
Tumeridhishwa na ubora wa kasi ya ujenzi wa mradi huu. Ni matumaini yetu kuwa utakamilika ndani ya muda na kuleta tija hasa kwa wakazi wa jiji la Mwanza.
We see that it's a very well-organized site. We think that it will bring a very useful contribution to the citizens of Mwanza.
Uongozi wa serikali mkoani Mwanza pia umezungumzia umuhimu wa mradi wa maji wa Butimba.
Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 70 kwa mradi mkubwa wa maji wa Butimba ambao utazalisha maji lita milioni 40 kwa siku, ambao kwa sasa tunapata lita milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo tatizo la maji linaenda kwa kiasi kikubwa kutatuliwa katika jiji la Mwanza, maeneo ya Misungwi, maeneo ya Magu Kisesa, kwa hiyo na jimbo la Nyamagana na Ilemela, tatizo la maji kwa kiasi kikubwa litakuwa limekwisha.
Akihutubia mkutano wa hadhara jijini Mwanza, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ametoa maelekezo yanayolenga kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama.
Kazi kubwa sana inaendelea kufanyika nchi nzima ya kuhakikisha wananchi wanapata maji ya uhakika kama ilani ilivyoahidi kwa vijijini na mijini. Tunataka sasa nguvu iwekwe kuhakikisha mikoa inayozunguka ziwa hili inapata maji ya kutosha kwa kiwango cha uhakika. Ninajua kuna mradi wa Butimba leo ndio ilitakiwa uwe umekamilika kwa 100% tuwe tunakabidhiwa. Nimezungumza na mkuu wa mkoa akanihakikishia kwamba upo asilimia nzuri na kwamba sasa anaanza kufanya majaribio ya kusukuma maji. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, msukumo huo uwe unajielekeza kwenye kutatua changamoto na kupeleka maji kwa wananchi ili wananchi waondokane na kara ya maji. Tunataka maji yawafikie wananchi kwa sababu maji siyo anasa, kweli si kweli? Maji siyo starehe, kweli si kweli? Maji ni uhai. Tunataka miradi hii inayojengwa kupeleka sasa maji kwa wananchi iwe na kasi ile inayoendana na ahadi tuliyoitoa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa MWAUWASA Mhandisi Leonard Msenyele, majaribio ya mradi wa chanzo cha maji cha Butimba yatafanyika kuanzia mwezi Agosti mwaka huu.
Lakini kikubwa ni kwamba kazi ikamilike na wananchi wa Mwanza waweze kupata maji. Ni hicho ndicho ambacho tunakitegemea kutoka kwa mkandarasi. Lakini vile vile ametuhakikishia kwamba katikati ya mwezi wa 8 angalau sasa maji ataweka maji kwenye mfumo, hata kama si kwa kiwango kikubwa kwa maana full operation, lakini at least kutakuwa na maji ambayo yatakuwa kwenye mfumo kwa ajili ya kikiwa ni sehemu ya testing ya mradi, kwa sababu testing ya mradi inachukua miezi miwili mpaka hata mitatu kufika kwenye full operation. Kwa hiyo tunategemea angalau katikati ya mwezi wa 8 tuone even a drop of water kwamba inaingia maji kwenye mfumo kama sehemu ya kuweza kufanya testing na hatimaye sasa mkandarasi aweze kucommission mradi. Hilo ndio kusudi ambalo tunaona na sisi tunahakikisha kwamba tunamsimamia aweze kutimiza kile ambacho amekipanga.
Mpendwa mtazamaji, na hapo ndio tumefikia tamati ya kipindi hiki kilichoangazia jitihada zinazofanywa na serikali katika kumtua mama ndoo kichwani katika jiji la Mwanza pamoja na maeneo ya jirani. Ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia kipindi hiki. Asanteni na kwaherini.